Juma Rashid ni mshika fedha kutoka jumuiya ya watu wasioona wilaya Chake Chake Pemba. Naiasa jamii wasiwadharau watu wenye ulemavu kwa sababu na wao ni watu ambao wana mchango mkubwa sana katika jamii, pia katika serikali. Kwa hiyo watu wenye ulemavu ni watu ambao ni watu bora na wanaweza kufanya mambo ya kuridhisha kuliko watu wenye.
Kuna watu ambao pengine wanaona kuwa mtu mwenye ulemavu labda hawezi kuwa labda kiongozi kwa mfano kama sasa hivi tunaelekea katika harakati za ugombeaji katika vyama tofauti tofauti, labda ili unalizungumzaje?
Hapana, watu wenye ulemavu ni watu ambao wanaweza kugombania katika uongozi na akaweza kuelekeza vizuri na akaweza kuleta mambo ambayo yana manufaa katika jamii na hata serikali, na wanaweza kugombania mpaka ngazi za juu.
Mimi jina langu ni Suleiman Mansuri, ni mwenyekiti wa ZANAB wilaya Chake. Mtangazaji, nafikiri uligusia mambo ya amani kuhusu watu wenye ulemavu, inatugusa vipi uathirikaji au amani ina tija gani kwetu sisi? Lakini nasema amani haina athari yote kwetu isipokuwa ni tija kwetu sisi. Amani ni kitu kikubwa sana kwa watu wenye ulemavu na watu wasiokuwa na ulemavu. Amani inajenga jamii, amani inajenga nchi, amani ina utulivu, amani inajenga mpaka dini. Mtu dini yake yote alionayo ikawa kuna amani, basi anaifanya dini yake kwa utulivu. Amani hata kwenye serikali yake, akienda kwenye serikali yake haimpatii kipingamizi yote, kwa sababu inalindwa na amani. Kwa hivyo amani ni kitu kikubwa sana kwa pande zote, sisi watu wenye ulemavu na wasiokuwa walemavu.
Zaidi nyinyi kama jamii ya watu wenye ulemavu, iwapo kama itakosekana amani, labda pengine unafikiri kwamba itakuwa inawaathiri kwa kiasi gani zaidi ukilinganisha na wengine?
Asante. Amani, sisi ni wadau wa athirika kubwa kwa kutokuwa na amani kwenye nchi yetu, sababu ulemavu ni ufupi wa maneno, lakini urefu wake ni ulemavu ni sehemu ya kiungo cha mwanadamu ambacho alichoumbiwa na Mwenyezi Mungu kifanye kazi, kiungo kile kawa hakifanyi kazi, kama mfano miguu, mikono, kichwa, macho, akili. Sasa vitu hivyo kama havipo, basi amani ikivunjika ni rahisi kwanza kitachomfika ni yeye, sababu amani ikivunjika kuna mawili makubwa: ni kuijua mwanzo kwa kuiona kwa macho, au ni kujua mwanzo kuiona kwa masikio, au ni kujiokoa na kwenda mbio kuikimbilia sehemu ambayo ina amani, pale ambacho utapokaa wewe usiathirike na ile kutokuwa na amani.
Mwisho kwa upande wako, labda kwa upande wa wanasiasa, kwa vile tunaelekea katika kipindi cha kampeni na masuala ya uchaguzi, labda unawaambia kitu gani wanasiasa wote kwa pamoja kuhusiana na swala lizima la amani?
Asante. Unajua, nashitiza sana kwa viongozi ambao zaidi wagombea wa siasa kwenye uchaguzi tutakaoelekea, katika kutafuta kura au katika kutafuta umaarufu, wajitahidi sana hotuba zao wasichochee, wasiwe na mazungumzo ya uchochezi, sababu uchochezi na kauli mbaya ndio inasababisha kuharibika, kuvunjika kwa amani. Zikivunjika kwa amani, ndio kama nilivyosema mwanzo, watu wa mwanzo tutakaoathirika ni watu wenye ulemavu na wanawake na watoto. Kwa hivyo naomba tena sana kwa niaba yetu sote kwamba wanaokaa kwenye viriri, hotuba zao, kujitangaza kwao, kujinadi kwao, walete maneno ya maendeleo baada ya kuchaguliwa, wasilete maneno ya ushonganyizi na uvunjaji wa amani ndani ya nchi yetu. Ili tuwe salama, wao ndio watakaosababisha tuwe salama. Ili nchi ikorogeke, wao ndio watakaosababisha nchi ikorogeke.
Langu naitwa Hamisi Suleimani Ali, ni sheha wa shehia ya Pale.
Usajili wafanyakazi na.
Nashukuru kunipa fursa hii ya kuweza kuzungumza kuhusiana na masuala ya amani kwenye masuala mazima ya uchaguzi utakaofuata 2025 apendapo Mwenyezi Mungu, kuhusiana na swala la walemavu.
Watu wenye ulemavu.
Uchaguzi kama tunavyofahamu, uchaguzi ni kitu ambacho chenye kuleta busara na chenye kuleta amani katika nchi yetu. Kwa hiyo tukiusema tukiuzungumzia uchaguzi, kwa sababu kama unavyoona katika nchi yetu ya Zanzibar, pale utakapofanyika uchaguzi kama amani haipo Zanzibar, basi la maana inapelekea vurumai kubwa sana. Lakini hususani tukizungumzia kwa watu wenye ulemavu, ni kweli, kwa mfano kama mimi ni kijana, lakini tayari mimi nina uwezo wa kuweza kukimbia, lakini sasa mlemavu hana mbio za kuweza kukimbia. Kwa hiyo nawaasa sana uchaguzi huu wa 2025 tukiuangalia kuhalisia zaidi na kwenye masuala mazima haya ya uchaguzi, basi tuliangalie kwa jicho la upeo sana swala la watu wenye ulemavu, kwa sababu mlemavu anayo haki na mlemavu naye ni mtu, na mlemavu naye ana sifa ya kuweza kupiga kura, anayo haki ya kumchagua kiongozi anayemhitaji. Lakini pindipo pale amani itakapoanza kuvunjika, basi la maana mlemavu yule hawezi kutembea kama unavyomuona. Ni mtu ambaye atatembea hapa na pale, tayari huku amani ukishaanza kuichafua, yeye tayari unamweka katika hali ambayo asioitarajia.